You. And that is what you need to focus on and to be intentional when you are worshiping, because you are worshiping your creator. Amen. Praise the Lord, the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ngapi umepitia zile zilikuvunja moyo kweli kweli? Ni vitu ngapi umepitia zile zilikukwaza kabisa? Ni vitu ngapi ulitumia mpaka hata mwenyewe ukajidharau, ukajipuuza, ukajidisqualify? Hata watu ambao wako around you wakasema, "No, you are disqualified." Even in your church kuna vitu unaweza kupitia mpaka kanisa ikakudrop. Hamjawahi ona hizo? The church dropped you kwa sababu walikuangalia wakaona, "Hey, hapana, huyu mdada, huyu dada tunampenda, lakini mahali amefika, no, is not usable." God does not see you the way your church sees you. God does not see you the way your pastor, your husband, the way your father, your dad, your mom, the way your friends see you. God doesn't know the same way God sees you. You are unique in the sight of God, and your value remains. Praise the name of the living God. Your value remains. Tell your neighbor, your value remains. Ah, ongea na mtu mwambie your value remains. Let me give you this example. Let me give you this example. Sasa hii microphone inaitwaje? Hii microphone inaitwa Shure, eh? Hii microphone inaitwa Shure. Eh, Shure. Now let me ask you this. Kama mtoto anaweza kuchukua hii microphone na aende angushe kwa matope huko nje, eh? Angushe kwa matope na igaragaze kwa matope, alafu akuje arudishe imechafuka, imeharibika, hata imecrack huku. Does it change from being Shure? Amen. Am I talking to you? Hiyo uchafu na hiyo matope na hiyo kucrack yote inaweza kubadilisha isikuwe Shure? Eh? So the value of this microphone will remain, right? No matter ile vituko na matope yenye imepitia. You understand what I mean? Kuna watu wako hapa, masi uko hapa ama umeenda? Kaa vizuri kama binadamu. Very good. Angalia jirani yako kama amekaa vizuri kama binadamu. Ukiona amekalia kalio moja hivi, mwambie wewe utatuletea shida hapa, kwa sababu anaweza ka Anyway, wacha tusiseme hivi. Najaribu kumaanisha hivi ya kwamba this microphone cannot lose its value kwa sababu imeangushwa kwa matope, kwa sababu imehandliwa vibaya. It will always stand tall na remain na value yake, kwa sababu you will never change this label ambayo the manufacturer aliandika juu yake. Who is your manufacturer? It is God. Na kuna lebo alikuwekea. So shetani anaweza kuwa amekupitisha kwa matope. Kuna dada alikuwa ananiambia, "Mimi nimezalia kwetu watoto watatu." Oh my God. "Nimezalia kwetu watoto watatu na wote ni vijana. Sasa pastor, mimi nikipata hata mzee mwenye alifiwa bibi nitaenda niolewe." Na nikamwambia, you cease to be my daughter the day you do that. You cease to be my daughter and I cease to be your spiritual daddy. How can you sit down, look me in the face and tell me because you gave birth to three children you have lost your value? That is what people will say about you. Hiyo ni vile lebo zenye watu watakuwekea, waseme dada fulani alipoteza value, huyu dada fulani huyu amechoka. Watakubrand vitu mingi, lakini the label ambayo Mungu alikuwekea stands tall and it will remain unchanged. Vijana wacheni kujidharau, na kwa sababu mtu amejidharau, mtu ambaye amejidharau, mtu ambaye asha conclude amepoteza value, huyo mtu huwa anaingia kwa stage inaitwa desperation. Na mtu akishakuwa desperate anafanya pia desperate things. Desperate people do desperate things, kwa sababu you feel you lost value, kwa sababu you feel you are irrelevant, kwa sababu you feel you are nothing, you are useless, you are just there.
Then you will start doing things that useless people do. Amen. Naongea na watu huku kweli? Utaanza kufanya vitu ambavyo useless people do because shetani amekuhubiria na amekuambia you are useless. We hata uoni ile umepitia. We hata uonangi vile watu wanakuitanga. We hata uoni vitu zote zenye umefanya dunia hii. We hata uoni maisha yako. Sasa shetani anakuhubirianga. And when you believe into that lies of the devil, you begin doing such things because you feel, after all, what am I losing? I've already lost everything. People who have nothing to lose will do anything and everything. Ninaongea na vijana kwa hii nyumba kweli? Ninataka niongee na watu ambao wata reclaim their value, because your value still stands tall in God. Inawezekana shetani amekupitisha katika matope na uchafu mbalimbali, lakini wakati hii chupa inaenda ikiangushwa kwa matope, the only thing we can do ni kuichukua, tunaisafisha na inabaki kuitwa tu Solai. Praise the name of the living God. Hilo ndilo jina ambalo lilikuwa katika mind na intention ya manufacturer. Mwenye alitengeneza hii maji alitengeneza na akiwa na hii jina ndani ya mind yake. And there is nothing anybody can do to change this. Hii piano yetu inaitwa Yamaha. You can do nothing to change it. It can never be another brand. Precious sons and daughters that are gathered in this house, I'm here to let you know that the devil cannot change the brand ambayo Mungu alikuwekea when he was manufacturing you. Anaweza akakupika akakutosa huku na huku katika mawimbi, lakini ile brand ambayo Mungu alikuwekea when he was wiring you, when he was ordaining you, when he was forming you in the womb, it will remain the same. Do not believe in any other lies. Do you have people in this house? Watu wako kwa hii nyumba ama nawapigia story? Kuna mtu anaamini huu ujumbe kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nini ambacho shetani amefanya kwako. Kuna watu wameingia desperation. Anasema Paulo hivi, na mtu awaye yeyote ujana wako. Kuna watu watakudharau hata kanisani. Wanaona mtu kanisani hakupendi tu na mjakosana. Hakupendi tu, hatakangi kuona. Praise the name of the living God. It happens in all churches. It happens in all churches. Unaweza taka yenu ikuwe special ndio, lakini unapata kama mtu kama ako kametokea tu. Akakupendi lakini kanaombanga mpaka kwa ndimi. Lakini ikifika tu kwa akakupendi, akakupendangi kabisa. Praise the name of the living God. Naweza pata sa youth department mko wengi karibu 20, 30, 50, lakini kuna kamtu tu pale anakuanga tu akakupendi. Mpaka hata siku nyingine umejanga umemuuliza, dada ni nini? Lakini anakuambia, niko tu sawa. Lakini hakupendi kabisa. Do not be bothered about that. Because Paulo akiongea na Timotheo alijua kuna watu watadharau huyu kijana. Na huyu kijana, imagine Mungu amemuinua, is a servant. Anatumika na Paulo. Yeye ni mhuduma. Lakini pamoja na hiyo anointing yote, pia kuna watu ambao watainuka. Kijana, nataka ukae ukijua ya kwamba there are people who will just rise against you. People will always rise against you. Lakini Biblia inasema nini? You need to stand firm and prove yourself. Refuse to become what people want you to become. Kuna watu wanaweza ndani yako akubadilishe ukue tu unaishi na anger. People can change you and you just become angry. Kwa sababu ya vituko zenye watu wamekufanyia, you are just living with bitterness. People have turned you, people have changed you. Praise the name of the living God. Refuse to be changed by people. Refuse to be changed by circumstances. Refuse to be changed by the things that people do to you. Kijana, kuna mishale mingi na kujanga towards that line. Wazee hawananga mingi kuhusu hiyo, lakini vijana, they are the greatest target ya shetani. Don't be lied to by the people ya kwamba God needs you tomorrow.
Naambianga watu, mtu asikwambie furaha nyinyi ndio leaders wa kesho. Hakuna kesho. Unajua vijana ni viongozi wa kesho. Hiyo wimbo toka ndani, hiyo ni ukora ya uongo ya shetani. Ni viongozi wa saa hii. Start leading now. We are not waiting for tomorrow. We are standing in our possessions and we are positioning ourselves in our God-given positions, and we declare that we are becoming relevant. We are becoming effective in the positions where God has positioned you. It should be your prayer today that God will help you no matter what you have gone through in life, no matter the things that you have met along your way, no matter what the devil has thrown in your life. Today, this meeting will be able to rise. You'll be able to come back to your feet again. Wash yourself, wipe the dust, and face the devil and tell him that I am not what you want me to be. I am not what you have passed me through, but I remain the brand that God ordained when he formed me in the belly. Praise the name of the living God. Kuna wale vijana wamezimishwa wengi. Wengine wameingizwa kwa mambo ya dunia, wameingizwa kwa vitu mingi kwa sababu anaona hata nasi. Alokosoma sindasoma. Kama ni nini katoe feno ingao ni mbele. Mungu angaliangi historia ya kwenu. Angeangalia kwetu angeniita. Praise the Lord the living God. Angeangalia kwetu wengine wetu, hatungekuwa tunahubiri gospel. Kijana, si usimame vizuri. Elewa wewe ni nani katika Mungu. Kataa kukua kile ambacho watu wanataka ukue. The devil will not corrupt the purpose of God for your life. Try to seek what the purpose of God for your life is and start pursuing and living that purpose, because it is in that purpose that you will become effective. It is in that purpose that you will become relevant. It is in that purpose that you will regain your value on what God had in mind when he was forming you. Nilikuwa nasema hapa Sunday ya kwamba Jeremiah is one of my favorite scriptures. Jeremiah, Mungu alijua atakuwa nabii before mama yake ajue. Amen. Naongea na watu hapa kweli ama mtu ananiangalia tu? Naona mnaniangalia vizuri sana, mnanifuata na macho tu nikienda huku nikirudi, na napenda hivyo. Ninapenda hivyo, inamaanisha watu wananisikiliza. Amen. Lakini kama unahubiri tu na watu wanagawa mashamba, wewe utafika. Umanya onyala, unamanya mama kendi kwa tabu. Naongea peke yako. Watu wanatoanga wapi nguvu ya kulala kanisani? Eh? Watu wanatoanga wapi nguvu ya kulala church? Yule mtu analala church ujue kuna shida. Eh? Praise the Lord the living God. Nisaidie kuniulizia jirani yako, wewe umewahi lala church? Na upeane jibu ya ukweli. Uliza jirani yako, wewe umewahi lala church? Ongea na mtu. Uliza umewahi lala church? Na ujibu ukweli. Amejibu. Muulize nini ilikuwa mbaya. Jamani, rebo mundu bwana. Nini ilikuwa mbaya? Amen. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God, vijana. Bwana Yesu asifiwe vijana. Mtu awaye yote asifanye nini? Asikudharau kwa sababu wewe ni kijana. Hata sisi tumedharauliwa tukiwa wahubiri hivyo. Tunaitangwa makanisa ya vijana. Sema kanisa ya bana kwanza. Akaba na kaijiri aka. But we refused to heed to that. Na tumeendelea na tutaendelea na hatuachi.
Rose Muhando alisemanga sijui sing'oki ng'o. Kuna wimbo ya Rose Muhando. Keyboardist wa hii kitu ameenda wapi? Oh, ako hapa. So train mtu mwingine mambo ya video alafu sasa wewe utakaanga pale. Sing'oki. Kuna mahali Mungu amekupanda. So I don't know how many minutes I'm remaining with. I'm remaining with about 15 minutes. Alafu nikuwa nimemaliza. Mimi napendanga kufanya kazi very punctual. So inasema hivi, be thou an example of the believers in word, in conversation, in charity, in spirit, in faith, and in purity. So in word and in conversation. Sasa hapo ndipo kuna shida inakujanga kwa vijana. In word and in conversation. Word and conversation. Sasa wewe ukuwe mfano kwa watu kwa kuongea na kwa kuzungumza. Maneno yako wewe ukuwe mfano. Sasa hapa ndio vijana wanapatanga, wanapiganga stori zingine, yaani vitu wanaongeanga. Ukienda mahali au majensi, nyinyi mko hapa ni majensi tu, hapa hakuna alfa. Sasa ukienda mahali au majensi wako utashangaa jamani, stori zile wanapiganga. Alafu akikuja kanisani pia wakitaka raka kaka bashaka, yaani maneno ile wanaongeanga wakiwa tu. Sasa unajua vile mnakuanga yako katimu mnaaminiananga, si kila mtu ako na katimu yake. Sasa hao mabeste vitu mnaongeanga, yani hazikaangi kama wokovu. Mnapigana stori zingine na wewe ndio leader. Na kwa hiyo timu wewe ndio muokovu. Sasa mtu hawezi kujua uliokokanga. Wokovu inakujanga wakati umejipanga sasa. Vijana kuna wakati wanajipanganga sasa, anaingia kwa line ya wokovu. Sasa anaweka uso inakuwa soft, maneno sasa ina hata kutembea ina change. Unaona vile unatembea ukifika pale umejipanga vizuri, uwe mfano kwa maneno. Kijana umeitwa kuwa example kwa watu. Maneno ile unaongea, let it show who you are. Wache ionyeshe brand yako. Tunaendanga kununua vitu kulingana na brand. Ukienda kutaka kwenda kununua kitu, unaulizanga ninunue gani? Kwa nini? Kwa sababu unataka service nzuri. So wewe ni brand ambayo imetoka mbinguni, inafaa uwakilishe mbinguni. You need to represent the heavens well. Represent the heavens very well. Why? Because wewe lebo yako si hapa duniani. So watu wa hapa chini wanapokuangalia wewe, wakikusikiliza, wanafaa wasikilize maneno ambayo imejaa neema. Esther, unanisikiliza? Eh? Ni maneno gani unaongeanga mkiwa kwa mama? Eh? Naitangwa mabest ama manini? Eh? Mabeste. Ati be an example, Sister Jen, ati be an example kwa maneno yako. Wanapiga stori za nini? Wanapiga stori za kukunywa busaa. By the way, kama umekunywa busaa sema amen. Kama umewahi kunywa busaa. Kama umewahi vuta bangi sema amen. Anyway, sasa watu wanapiga stori hizo. Watu wanapiga stori za maboyfriend na magirlfriend. Watu wanapiga stori za kukoni watu. Sasa wewe ndio unawaelezanga vile inakuanga. Ni wino siabulai wamanya wakajakanga ndewani kila kitu yote. Mpaka mtu anasema, jamani. Ulisema unaendanga church gani? Ukisikia ukiongea kitu na mtu aanze kuuliza ulisema unaendanga church gani? Be an example kwa maneno ile unaongea. If anybody listens to you, Fei, if someone listens to you, let them hear God. Wacha wasikie Mungu. Let them conclude before you tell them, you know, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Let people conclude that. Kwa sababu hii nimeokoka, Yesu ni Bwana iko na ukora mingi, matapeli. Most youngsters wanakujanga kanisani kutafuta kamsichana Ama kutafuta bwana. Mimi nataka God fearing. Kwanza wale ambao wamefikia kuolewa na kuoa. Sasa akitaka kuoa.